Mtazamaji, kufikia Juni mwaka 2023, zaidi ya watoto wasichana 26,000 katika kaunti ya Bungoma waliripotiwa kupachikwa mimba za mapema, suala ambalo limefanya viongozi wa kaunti hiyo ya Bungoma na washikadau wa elimu kukongamana ili kubaini chanzo cha visa hivyo. Kaunti ya Bungoma imekuwa ikirekodi visa vingi vya mimba za mapema kulingana na ripoti ya Wizara ya Afya ya Bungoma ambayo ilitolewa Juni mwaka jana, iliyoashiria kwamba zaidi ya wasichana 26,000 waliripotiwa kupachikwa mimba. Seneta wa kaunti ya Bungoma Wafula Wakoli ametaka serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kurejesha hulka ya vipimo vya mimba na mihadarati shuleni, akitaka shule zisizomudu swala hilo kusaidiwa, huku gavana Kenneth Lusaka akitupilia mbali tetesi ambazo zilizuka mitandaoni kuhusiana na usemi wake wa kuwafungia wasichana wanaopata mimba za mapema kuendeleza na masomo kama njia mojawapo ya kukabiliana na janga hilo. Kulingana na mkurugenzi wa tume ya kuajiri walimu katika kaunti ya Bungoma TSC Wilson Koros, walimu wanaojihusisha na kwa dhuluma za watoto wana ama watapigwa kalamu.
So out of these enrollment statistics, the statistics released by the County Referral Hospital as at June 2023 showed that, and this is important, that 26,149 teenage girls became expectant in the last 2 years. 26,149. Mount Elgon Sub-County alone recorded 54 teenage pregnancy cases. They're talking about one school having 53 girls pregnant. In one of the cases, the girl is 13 years old.
Our girls are in danger. I don't necessarily agree with His Excellency the Governor on his remarks. I don't know, I came when he was speaking. I don't know if it's true or not. If he refuted, it's a very good thing. Because it takes two to tango. Why do you want to punish the girl child more? Yeah, she gets pregnant, she's home, she drops out of the school, the boy child anaendelea. Ndiye anapata maea kabisa, anaendelea kabisa, and she's messed there. So I believe that they all deserve a second chance. Na mwanamume yoyote ako na mbili, unapatikana unacheza na mtoto mdogo. Administration help us. Na hiyo sisi kama mwezi we will deal with it politically. Mtu kama huyo weka taya. Honestly, before you come into it, let's just discipline one or two in a very severe way.